Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, awali ya yote kwanza nawaamkia kwa maamkizi ya Kiislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumekutana siku ya leo mahala patakatifu kwa ajili ya kueleza yanayomhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa analia. Alilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama mbele ya masahaba. Faqalu, masahaba wakasema kumuuliza Bwana Mtume, ma yubkika ya Rasulallah, ni jambo gani linalokuliza ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallama akawajibu masahaba zake, ninalia kwa sababu nimewakumbuka wapenzi wangu. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, awalasna ahbabaka ya Rasulallah, Mtume unalia umewakumbuka wapenzi wako. Je, sisi sio wapenzi wako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Masahaba wanamuuliza Bwana Mtume, awalasna ahbabaka ya Rasulallah, hivi sisi sio vipenzi vyako? Sikiliza jawabu la Mtume. Mtume aliwaambia masahaba zake, la antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu, nyinyi ni masahaba zangu, nyinyi sio wapenzi wangu. Wapenzi wangu ni qaumun, ni watu, ni kundi la watu, yatuna min ba'di, watu ambao watakuja baada yangu mimi, wataniamini mimi na hawajapatapo kuniona. Watu hao ni kina nani? Ni nyinyi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kikazi hiki, katika wakati huu ambao tutakaa, jifakharishe kwamba uko katika kikazi cha baraka, uko katika kikazi ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekiita kikazi hiki kuwa ni kikazi cha peponi. Katika hadithi ambayo anapokea Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, Mtume anasema, idha marartum biriyadil janna farta'u, mtakapopita katika viwanja vya peponi vipupieni. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, wama hiya ya Rasulallah, ni vipi hivyo viwanja vya peponi? Mtume akawaeleza, akawaelekeza masahaba, khilaqu dhikri, ni vile viwanja ambavyo anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anatajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hivyo ni viwanja vya peponi. Bushrakum, na wapa bishara njema, uwepo wenu hapa, mpo peponi, na usiondoke hivi hivi. Kila anapotajwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na wewe kinywa chako Kirejee neno hili la kusema sallallahu alayhi wasallama. Kwa sababu gani? Unapata fadhila na thawabu zilizokuwa kubwa kabisa. Mtume anasema man salla alayya salatan wahida, mwenye kunitakia mimi rehma mara moja, sallallahu biha ashara, Mwenyezi Mungu anamtakia rehma mtu huyo mara 10. Sasa wewe pupia, kila anapotajwa Mtume kinywa chako kirejee maneno haya sallallahu alayhi wasallam. Na tutajitahidi tumtaje Mtume sana zaidi ya mara ambazo Mungu atatujalia, ili tutoke katika kikazi hiki tumemtaja sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Duniani kuna viwanja vya peponi viwili. Kiwanja cha kwanza ndi hii khilaqu dhikri, majalisu dhikri, kama nilivyotanguliza hadithi ya sahaba Anas ibn Anas radhiyallahu anhu. Lakini kipo kiwanja kingine, kiwanja ambacho kimestakili katika sehemu maalum. Anaelezea sahaba Abu Huraira, Mtume anasema ma baina baiti wa mimbari rawdatun min riyadil janna, yani kati ya nyumba ya Mtume na membari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, pale katikati pale ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Sasa kiwanja kile mpaka Mungu akujalie kusafiri kwenda katika mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Madinatul Munawwara, ndiyo utakipata. Lakini Mtume anavyotupenda ametupa kiwanja kingine ambacho ni hiki majalisu dhikri. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, tuko katika kumueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa haya masiku kadiri vile Allah subhana atakavyotuwezesha. Na mada yangu nimechaguliwa nizungumze rehma ya Mtume au kinyume chake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni rehma kwetu. Sasa vipi? Naomba tuwe pamoja katika muda huu ili tupate kuhudhurisha zile dondoo ambazo zinaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ni rehma kwetu sisi Waislamu. Lakini sio tu kwetu sisi Waislamu, bali kwa wanalimwengu. Na nikisema wanalimwengu nakusudia kwamba wanadamu, majini, vitu vikavu, wanyama, watu, vitu vyote, Mtume sallallahu alayhi wasallama ni rehma kwao. Sikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Anbiya aya ya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anamueleza Bwana Mtume au anaeleza katika aya hii kwamba hatujakutuma au hatujakupeleka wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili kuwa ni rehma kwa wanalimwengu, kwa ulimwengu. Sasa mtu ambaye atakubali hii neema ya kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na akaishukuru neema hii, huyu mtu atakuwa ni mwenye kupata faida duniani na kesho akhira. Lakini vile vile kinyume chake, mtu ambaye atakanusha neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtu huyu atakuwa ni mwenye kupata hasara duniani na kesho akhira. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Kama tulivyotanguliza kusema katika aya hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kuletwa kwake katika ulimwengu ni rehma kwa wanalimwengu wote. Kabla ya mtume kuja, ulimwengu ulikuwa katika kiza sana, watu walikuwa katika upotevu, lakini alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ile hamajia, ule upotovu ukawa umeondoka na ustaarabu sasa ndio ukawa umeshamiri. Sasa katika muhadhara wetu tutaeleza baadhi ya dondoo ambazo zinaonyesha ile rehma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwetu sisi wanalimwengu, kwetu sisi Waislamu na waumini wote kwa ujumla. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuwaangalia mitume waliotangulia mitume wengine. Mfano tumwangalie Nabiyullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Nabii Nuh, katika historia inaelezwa kwamba Nabii Nuh aliwalingania watu wake, alilingania kaumu yake, lakini watu hawakuwa ni mwenye kumwamini Nabii Nuh. Mwisho akakata tamaa, mwisho akaona kwamba mimi nimeshindwa juu ya kufikisha kwa hawa watu wangu. Ukisoma katika Surat Nuh utakuja kumuona Nabiyullahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam.